Amali njema. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sunna yake ni mwenye kulipa matendo ya waja wake, imma adhab, imma janna. Katika Sura An-Naba Mwenyezi Mungu asema jazaan min rabbika ataan hisaba, katika wale watu wema. Katika watu wa adhabu, waliadhu billah, jazaan wifaqa. Watukufu wa Islam, leo nitaka kuwakumbusha kuwa kuna amali tatu, kuna vitendo vitatu ambavyo Allah mwenyewe katika Qur'an ametuambia hakuna anayejua jazaa yake, hakuna anayejua ujira wake isipokuwa yeye peke yake. Matendo mengine Allah atulipa nini? Janna. Kama ni maovu jahannam. Lakini kuna siri kubwa ndugu zangu Waislamu katika haya matendo matatu ambayo Muislamu ukiyafanya hajui ajiri yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ni as-sabr, ni subra. Yaqulu Allahu jalla fi ula, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu yuwapa jaza, Mwenyezi Mungu yuwalipa wanaosubiri ajruhum, ajri yao, malipo yao, bighairi hisab, pasi na hisabu. Ukifanya amali njema utalipwa 10 mpaka 700 kwenda juu, lakini sabr, Allah akasemaje? Ajrahum bighairi hisab. Kwa ndugu zangu nasema subra ni kitu kigumu. Sasa hii tutapitia hali ngumu, hali ya corona ndugu zangu Waislamu, tutapata maafa, lakini Muislamu afaa afanye nini?
Subra.
Usubiri, uvumilie, taktasibu al-ajri inda Allah, usubiri Mwenyezi Mungu akupe malipo, na malipo yake akawa anajua isipokuwa nani? Allah jalla fi ula. Ndio maana akasema katika aya nyingine, wale ambao watapatwa na misiba wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanasubiri na kusema.
Rajiun.
Ndugu zangu Waislamu, subra ni kitu kikubwa. Wewe kama Muislamu wafaa uwe na subra katika toa. Ukiswali wafaa uwe na subra, si mchezo, ibada. Katika maasi, watu wanafanya maasi mbalimbali, nafsi yako inna nafsa la amaratun bisu, lakini wafaa uwe na subra katika maasi, alafu uwe na subra katika masaib wa inda albala. Misiba itakupata ndugu yangu Muislamu, kazi utafutwa, mambo hayatakuwa unavyotaka wewe, mambo hayatakuwa unayopenda wewe, lakini afanya nini? Fasbir sabran jamila. Ndio maana Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi. Hii bighairi hisabu ni ngapi? Ni 100, ni laki, ni janna, ni bilion? Bighairi hisab, la tuaddu wala tuhsa, uweze hesabu. Anajua ni nani?
Allah.
Allamul ghuyub, Allah peke yake. Hilo jambo la kwanza ndugu zangu, nahusia tuwe na subra katika maisha yetu. Corona intupata, atuhifadhi sote na Waislamu na watu wote, lakini tuwe na nini? Na subra. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, ambalo ajiri yake hajui isipokuwa nani?
Allah.
Allah, ni kusamehe na kusuluhisha baina ya watu wakiteta. Kusamehe na kufanya nini?
Nakusuluhisha.
Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Faman afa, yule ambaye atasamehe. Ndugu yako Muislamu, utafanyiwa maudhi, utatukanwa, utasemwa, utafanyiwa vitimbi, lakini wewe faman afa wa aslaha fa ajruhu ala. Watu hawazungumzi katika familia zetu, watu wameteta, huyu anifanya hivi, huyu anifanya hivi, simsalimii, sitaki kumuona, nikifa asije kunizika. La, faman afa wa aslaha fa ajruhu. Kuwa na tabia ya kusamehe ndugu yangu Muislamu, kuwa na tabia ya kulipa uovu kwa wema. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, lipa wema kwa wema na lipa ubaya kwa wema. Ndio maana mshairi akasema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stahsanu linsanu insana, mfanyie wema anayejua wema na ambaye hajui wema, mfanyie wema asiyojua wema, mfanyie wema, mfanyie wema anayejua wema, mfanyie wema. Hal jazau lihsan illa alihsan.
Illa al-ihsan.
Kwa ndugu zangu Waislamu, shida za majumba nyingi, watu hawaongei, mirathi vurugu, lakini wewe fanya nini? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala man. La mwisho ndugu yangu Muislamu ni as-saum, kufunga. Ndugu zangu Waislamu, swala ajiri yake ni 25 mpaka 27, sio? Atakaye kwenda haji Allah atuandikie haji, akirudi kama haja hana madhambi, sio?
Lakini saum, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? As-sawmu li wa ana ajizi bihi. Jaza gani hiyo? La ya'lam illa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra katika maisha yetu. Maisha ni kupambana, maisha ni kusubiri, ndugu zangu Waislamu. Pili, tusamehe waliotufanya makosa. Usiwe na kaida ambayo si ya Kiislamu, tit for tat. Hakuna tit for tat katika Kiislamu, ndugu zangu Waislamu. Samehe na usuluhishe watu wakifanya nini? Wakiteta. Jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, ni somo. Tufunge Jumatatu na Alhamisi, tufunge ayyamul bid, siku nyeupe. Dumu katika saum, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tusahau waadhi wa leo, ndugu zangu Waislamu, ikiwa siku ya Ijumaa, tufanyeni bidii. Sab, shikamana nayo. Kusamehe, shikamana nako. Na nini? Na kufunga, ndugu yangu Muislamu. Laman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi umur innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala an-nabiyil akrami war rasul a'zam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.